Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Wako watu ambao wameokoka miaka nenda rudi, bado wako vile vile na hawajajua hazina zao zilipo. Haleluya. Unajua mtu mwoga yeyote, mtu mwoga hata kama umesoma, ukiwa mwoga, hata kama umeokoka, ukiwa mwoga utabaki hivyo hivyo mpaka unakufa. Uoga ni kitu kibaya sana, kinakuzuia kutotambua wapi hazina zako zilipo. Nilikuwa mimi nafanya utafiti. Kuna watu wanafanya kazi kwenye shirika la wanyamapori. Kule kwa wanyamapori kuna masimba, kuna matembo, kuna manyati, na wote hao wakikutana na mwanadamu halali kwao. Lakini wako tayari kuajiriwa kuwa maaskari wa wanyamapori, na wanawalinda na wanawatunza ingawa ni maadui. Wako watu ambao wanaingia maporini kuwinda. Huko kuna koboko, kuna machatu na kadhalika. Lakini hawaogopi kwenda kutafuta kitoweo kwa sababu wanajua riziki yao iko porini. Kuna wengine wanachimba mashimo kwenda kutafuta dhahabu na almasi. Wanaenda kuzimu kwenda kuvuna mawe, alafu hayo mawe ndio yaje wapatie utajiri. Kuna wengine wanaendesha ndege. Kuendesha ndege, chombo cha moto ambacho kinapita angani, sio nchi kavu, ni kuhatarisha maisha yako. Kuna wengine wanaendesha merikebu zinazotuletea magari. Kutoka Japani, merikebu imebeba container 2000. Mwezi mzima yuko baharini. Anakula umo umo, anakunywa umo umo, anaoga umo umo. Hatimaye anafika bandarini, anafikisha mzigo, anarudi. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu amekufichia. Kuna vitu Mungu amekutunzia, lakini hujajua viko wapi. Wengi tuko hapa hapa, tumetumia muda mwingi, gharama nyingi kwa ajili ya maisha. Na wakati mwingine tumekosana na watu ambao pengine Mungu aliwaleta kwetu waweze kuwa msaada au waweze kutuongoza watufikishe mahali fulani, baadaye tukawaacha kwa sababu ya akili mbovu, kwa sababu hatukuongozwa na Roho Mtakatifu kwamba huyo mtu uliyekuwa naye alikuwa sahihi au hakuwa sahihi. Inawezekana hata umaskini ulionao leo ni kwa sababu bado hujafunuliwa mali zako zilikofichwa. Kwetu wanaita kutwankana. Kutwankana maana yake ni kupambana. Yaani wewe ili mradi jasho litoke tu. Ni kweli Biblia ilimwambia Adamu na Hawa watakula kwa jasho. Sisi kizazi chetu sio chakula kwa jasho. Hatutaki kula kwa jasho. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila hatua ya maeneo ya maisha yetu, ya kimwili na ya kiroho pia. Najua mtanielewa. Sasa utaniambia sasa tusifanye kazi. Ufanye kazi lakini awepo anayekuongoza. Na kama una kiongozi sahihi lazima utapoteza au utatumia gharama kubwa. Sikiliza. Inawezekana hata tatizo lilonalo la upungufu wa mahitaji ni kwa sababu hujafunuliwa hazina zako. Unaishia kukemea roho za umaskini. Na hapa watu tukisema kesho tunaombea umaskini uondoke, watajaa. Utaona watu wako, Baba katika jina Yesu nakataa roho ya umaskini. Roho Mtakatifu anakushangaa. Roho ya umaskini haiondoki kwa kukemewa, inaondoka kwa kufunuliwa. Ukifunuliwa wapi hazina zako zipo, utahangaika na kukemea roho ya umaskini. Hata magonjwa ulionayo hujaongozwa na Roho Mtakatifu, unakemea roho ya magonjwa sitaki kwa jina la Yesu, roho ya uzinzi sitaki kwa jina la Yesu, roho ya ukahaba sitaki. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, aliyeficha mambo yako, aliyeficha vitu vyako ni Roho Mtakatifu.
Ni nani? Mume wako unayemtaka, mke wako unayemtaka, hujamuona kwa sababu hajakufunulia. Roho Mtakatifu akakwambia ni huyu. Akikuonyesha tayari chimbo limeitika. Na leo machimbo yenu yatajibu. Watu wana machimbo hapa lakini hawajajua kama yanaweza akaila. Leo mtaila leo wanangu, leo. Kuna vitu vyenu vimefichwa lakini hamjajua aliyevificha ni nani. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anataka ukubali akuongoza, alafu akuonyeshe pita hapa, pita pale, pita pale. Kuna mtu ana pesa zako lakini hujamuona aliyeshika hizo pesa mpaka akufunulia akwambie mwenye pesa zako huyu, na atamleta kwa wakati sahihi pale ambapo utakubali akuongoza, akuonyeshe mahali pesa zilipo. Haleluya. Nataka niseme, pengine unaweza ukasema nimetumia lugha ngumu kidogo, lakini nataka nikwambie, kama hujaamua kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaweza kuendelea kudumu katika hali ulionayo. Matatizo ulionayo yataendelea kuwepo na utasali makanisa yote wameimba ukombozi. Utazunguka zunguka makanisa na kuwekewa mikono, lakini hutapata jibu mpaka ukubali. Sema lazima nikubali. Ngoja labda niseme kitu. Mimba haiwezi kuingia ndani ya tumbo la uzao kama mwanamke hajakubali. Mpaka afanyeje? Eti wa mama, ni kweli sio kweli? Yaani siku moja mwanamke anasema leo nabeba mimba, nabeba mimba. Itafanyaje? Hakitia mgomo, mimba haingii. Baba unabaki unakukuruka we. Mama anakuanga Leo lazima mkubali Roho Mtakatifu au aanze kuwafunulia, aanze kuwafunulia. Kuna vitu vyenu vimefichwa na aliyevificha ni Roho Mtakatifu. Sasa kubali akuongoza, akuonyeshe vilipo, akuonyeshe watu sahihi, akuonyeshe mali sahihi zilikotunzwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuonyesha mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Joel sura ya 2 mstari wa 25. Nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kwenu. Kwa nini Mungu alituma jeshi hili lile miaka? Kuna miaka ambayo umeipoteza. Ni kweli sio kweli? Wakati ule unahangaika na tatizo lako, ulienda kwa mganga, ulihonga rushwa, ulitoa kafara na kadhalika, vitu vingi ulipoteza. Hiyo ni miaka iliyoliwa na nzige. Mwanafunzi alipokuwa darasani alikuwa anacheza, wenzake wanasoma, akaferi mitihani. Hiyo miaka yote uliyoferi, miaka yote uliyopoteza, Mungu anaenda kuirudisha. Na anayekwenda kuirudisha ni Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ameficha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, miaka yote uliyopoteza. Wengine walikuwa kwenye ulevi, wengine walikuwa wanasema ponda raha, kifo chaja, kula maisha, tafuna mifupa, bado meno iko. Ulipoteza muda wako, miaka yote ililiwa hiyo. Uliomba yomba ukaenda huko na kule. Wengine walijiuza. Lakini nataka nikuambie, Roho Mtakatifu leo anataka akufunulie hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu itarudishwa. Na aliyekuwa ameiruhusu iliwe ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu leo anaenda kukufunulia mambo yako yaliyofichwa. Yatafunuliwa leo, yatafunuliwa. Utajua kumbe nilikuwa nakosea, nilikuwa napita njia sio sahihi, nilikuwa natumia nguvu nyingi, kumbe njia sahihi ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe kwanza, hao nzige, hao parare, hao madumadu, hao tunutu sio mapepo.
Mara nyingi utakuta wahubiri wengi wanasema kuna nzige ambao ni mapepo. Sio mapepo, wala sio majini, ni kitu kingine kabisa. Ni jeshi la Mungu ambalo amelituma kwako ili liharibu hazina za wale wasiomjua na mali zao ziibiwe. Ni jeshi la nani? Anasema jeshi langu kubwa nililotuma katikati yao. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu vitu vyako viharibike. Kuna watu wengine wanasema nilipookoka nilikuwa na pesa, lakini baada ya kuokoka nikafilisika. Mungu alituma jeshi hilo la nzige, madumadu, parare na tunutu waje wale mali zako, waharibu hazina zako, kila kitu kiharibike, ili upate kujua. Na ndio maana anasema nitakupa hazina tena. Baada ya kulituma lile jeshi likakuvurugia maisha yako, nitatuma tena, nitakuonyesha tena, nitakufunulia tena. Kuna watu wanaenda kuanza upya hapa. Roho Mtakatifu nisaidie kuwa mwepesi wa kugundua na kutambua ishara na alama na viashiria vya Roho Mtakatifu anaposema na mimi juu ya maisha yangu, tabia yangu, mwenendo wangu na maombi yangu ninayoyafanya. Sihitaji kuongozwa na matukio, nataka uniongoze wewe. Sihitaji kuongozwa na haja, hamu, shauku, moyo. Nataka niongozwe na Roho Mtakatifu ili niweze kujua hazina zangu zilipo. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, kwa kuwa umemtuma Roho wa kweli atakayetupasha habari na kututia kwenye kweli yote, ili tuweze kuyajua tuliyokirimiwa, ili amani ya Mungu ipitayo fahamu zote na akili zote za watu wote iweze kunihifadhi. Naomba leo nihifadhi katika maisha yangu, niweze kufanikiwa katika maisha yangu, kila hatua ninayoiendea. Roho Mtakatifu aniongoze. Amen. Mungu awabariki sana.